Wapewe taarifa saa 1:30, wafike kwenye eneo la tukio saa 5 kasoro, muda unaokaribia saa 5, masaa 3. Wao ndio wanapaswa kujieleza. Msemaji wa jeshi la polisi ameshatoa kauli ya awali. Katika maelezo yake hakueleza mambo yote haya. Kwa sababu ya kuyaeleza, mimi nimeeleza, wao watoe maelezo. Na nimesema maelezo atakayotoa jeshi la polisi sio tu kueleza ni kwa vipi wamechelewa eneo la tukio, bali pia waeleze hatua gani wamechukua mpaka hivi sasa katika kuwachunguza watu waliokuwa na mgogoro na marehemu kabla ya kifo chake kutokea, ambao kama nilivyosema wengine ni viongozi wa mkoa, wengine ni viongozi wa CCM. Kwa haya yote polisi wanatakiwa kuyatolea maelezo. Kwa kadiri ya maelezo ambayo jeshi la polisi watayatoa, ndio maana tumesema mapema kabisa ili haya mambo yafanyike mapema. Tutaona je, tunaweza kuwa na matumaini kidogo kwao kwamba wanaweza kufanya uchunguzi, au hatuna matumaini nao kabisa, kama ambavyo hatuna matumaini nao kabisa katika kuchunguza tukio.